Hivi karibuni Dudubaya aliweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuposti video ambazo zilikuwa zinamwataki moja kwa moja Harmonize kwa kusema maneno fulani hivi ambayo yalikuwa ni machafu sana kuhusiana na muziki wake ambao anaufanya. At the same time alisema kwamba Dudubaya bwana anamchukia sana Harmonize kwa sababu aliweza kutoka katika record label ya WCB pasipo maelewano mazuri. Sasa pia akaweza kusema kwamba hata ile show ambayo aliweza kuifanya katika tamasha la muziki mnene kwamba ile show iliboa. Akaanza kusema pale sijui Harmonize ni mfupi na vitu kama vile. Sasa tuliweza kuona mara nyingi Dudubaya huaga sana anapenda kutetea sana WCB na kuiponda Clouds kwa sababu yeye tunaweza tukasema kwamba ni msanii ambaye ni shabiki ndakindaki wa WCB. Hata hivi karibuni tuweza kuona kwamba baada ya kutoa zile video ambazo zilikuwa zinaonekana kumdisi sana Harmonize, watu wakaanza kusema kwamba hii tu anatafuta kiki, anatafuta tiketi ya kuweza kwenda Kigoma. Na baada tu ya yeye kuweza kutoa zile video ambazo zilikuwa zinamuonesha kwamba anamtusi Harmonize, kesho yake tukaweza kumuona kwamba Diamond Platnumz amemchagua kwamba atakuwa ni moja kati ya watu ambao wataambatana naye kuelekea Kigoma kwenda kusherehekea miaka yake 10 kwenye muziki wa Bongo Flava. Lakini pia baada ya pale Diamond Platnumz akathibitisha kabisa kwamba Dudubaya kwake ni mtu fulani hivi amazing. Dudubaya kwake ni mtu fulani ambaye ana hekima. Dudubaya bwana ni mtu fulani ambaye anajielewa. Akampa cheo cha discipline, yani cheo cha kusimamia swala zima la nidhamu watakapokuwa katika treni. Sasa leo ameweza tena kutumia ukurasa wake huo huo wa Instagram kuposti video ambayo design kama inaonekana anaiponda sana Clouds. At the same time ameweza kutoa sababu kwamba kwa nini ameposti hiyo video. Yani kwa nini ameposti hiyo video ambayo design kama inaonyesha kwamba anaiponda sana Clouds. Video yenyewe hii hapa.
Eti unashangaa eti kuna jitu pumbavu limetumwa eti nasema eti nyoa ndevu hizo. Utazani ulinizaa wewe. Hizi ndevu nazinyoa 2020 tena kisesa, na naninyoa mamangu mzazi aliyenizaa. Alafu kosa kubwa Clouds ambao ulifanya kunibania mziki tu, sio kesi, ila kitendo cha mtoto wangu kaleta nyimbo Clouds, mkampeleka Coco Beach, mkaanza kumchoresha eti mtoto wa Dudu anauza miogo. Yaani hapo natamani niwe na K47 ningewapiga, yani ningewanyosha mpaka mtoe mavi. We live your life man, we don't give a shit. This is life na hatuogopi tena. Hii ni Tanzania na ni nchi yetu, hatuishi kwa passport.
Sasa kama tulivyokwisha kumsikia hapo Dudubaya, hiyo ndo story ambayo leo kaweza kuibuka nayo. Sasa baada ya kuposti hicho kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram, watu wanaonekana kuongea maneno mengi sana. Watu wameonekana kushusha komenti mbalimbali na sisi tukaona si kitu. Hebu ngoja tuje tupite nazo alafu tuje tusanuane hapa kwenye channel yetu pendwa kabisa. Wanasemaje huko watu?
Naam, comment ni nyingi sana. Mashabiki wamekuja juu, wapo ambao wanaonekana kufurahishwa na alichokifanya, lakini kama ilivyo kawaida wengi wao wameonekana kutokufurahishwa kabisa na alichokiongea. Mmoja hapa anasema kuichukia Clouds ni sawa na kujichukia we mwenyewe. Ile ni radio ya watu, kenge moja wewe. Then mwingine akaja akasema kwani uongo? Willy kwanza hana kipaji kama baba yake mlevi chakari. Pili, Clouds hawawezi acha mziki wa watu timamu, wapige mziki wa chizi mkongwe kama alivyosema Fela. Then comment ni nyingi sana. Mwingine akaja comment akasema kwenda usichoshe, nimesema nyoa ndevu au nije nikunyoe na chupa, kwani unafikiri akienda kukunyoa yeye ndio laana itatoka?
Kwamba aliposema kwamba mama yake ndo anatarajia ndo mtu pekee ambaye ataenda kunyoa hizo ndevu, au sio?
Yeah. Kwa hiyo inaonekana mara nyingi watu wakawa wamesema kwamba pengine mambo yote hayo anayoyafanya yanasababishwa na laana pengine ambayo yupo nayo. Kwa hiyo wanamuuliza kwamba kama akienda kunyoa na mama yake hiyo laana itatoka. Comment ni nyingi sana. Mmoja mwingine hapa akaja akasema da, wela kila siku unazungumza mabaya tu, si useme hata mazuri, yani wewe ndo unafanyiwa ubaya tu kila siku kwani? Na wanajaribu kumuuliza kwamba ni kwa nini kila siku yeye ndo analalamika. Then kuna mwingine hapa anasema kila nabii na zama zake, muda wako umeisha mjomba, rudi Mwanza ukavumbike Sangara ndo lilibaki, mziki wachia kina Konde Boy. Then mwingine hapa anasema unatukana Clouds alafu unaenda Clouds kufanya nini sasa? Then mwingine hapa comment akasema sawa, huyo mtoto wako usingempeleka WCB CV na hiyo nyimbo yake au. Then mwingine hapa comment akasema hata kama uje Mwanza huna mashabiki wako huku, nguruwe mchafu wewe, labda uje kunywa pombe na kuondoka.
Ndio.
Unaweza kuona jinsi gani ambavyo mashabiki wengi wamekuwa upande tofauti kabisa na kile alichokisema, na wengi.
Naam, wengi wanaonekana kwamba design kama hawakubaliani kabisa na kile kitu ambacho Dudubaya aliweza kukisema kwamba mtoto wake alipeleka pale wimbo wake lakini haukuweza kupigwa, wakampeleka sijui kule beach kwenda kufanya fanyaje, wakamzushia story kwamba anauza mihogo, au sio?
Yes, of course, maana ndio hicho kitu anasema kilichosababisha kwamba awachukie sana Clouds, na alikuwa anatamani kama amesema kwamba kama angekuwa na ana uwezo wa kumiliki AK47, hii ni aina ya silaha ambayo ni bunduki ya kivita, kwamba angeweza kuwapiga kabisa hiyo bunduki, maana kitu ambacho kilimuudhi na kumkera sana, na kila anapokikumbuka kinamtia machungu kwamba kwa nini wamgeuze mtoto wake kama sehemu ya kutafutia kiki kwa ajili ya vipindi vyao.
Angewatumbua. Ndio. Komenti zingine zinasemaje hapo?
Komenti ni nyingi sana. Huyu mmoja hapa anasema tuogope nini sasa Konki na bingwa fitina za mjini kasha rest in peace. Ndio mwingine comment anasema hahaha, bangi hizo huna jipya.
Ndio.
Ndio mwingine anasema hivi huoni kama umekuwa mzee lakini. Mwingine hapa na comment anasema jaribu kuangalia umri wako na vitu unavyofanya. Du, shame on you.
Ina maana kwani Dudubaya umri wake umeenda sana?
Of course umri wake ni mkongwe kidogo, si kama vijana wengine waliopo kwenye industry ya muziki sasa hivi. Na utakumbuka kwamba Dudubaya ameanza kusikika toka miaka 2002 kule. Kwa hiyo ana muda mrefu sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo hata umri wake pia bila shaka ni mkubwa sana kwa kipindi hiki. Kwa hiyo pengine kwa watu wadogo ambao wanamtazama sometimes wanakuwa wanashangaa kwamba kweli si mtu mzima, lakini mbona ongea ndio na umri wako? Ndio maana hapa watu wengi sana wameonekana kumwandama na kumwataki kwa sababu hawakutegemea maneno kama haya angekuwa anazungumza mtu ambaye ni mzima na akili zake.
Anaitwa legend wa Bongo Flava.
Yes, huyo ni legend na mkongwe kwenye muziki. Kwa hiyo inatarajiwa sana kwamba angekuwa anatoa maneno ya busara kwa vijana au wanamuziki wanaoibukia, maana hao ndio walipaswa kusikiliza busara zake, maana ana uzoefu mkubwa katika industry ya muziki wa Bongo Flava.
Lakini Diamond Platnumz unajua anamheshimu sana. Unajua mle kwenye treni amempa cheo cha yani kwamba yule mtu ambaye atasimamia swala zima la nidhamu.
Yeah, of course, maana mtazamo siku zote kila mtu hawezi kutazama kwa jinsi ambavyo mtu mwingine anaweza kutazama, kila mmoja namna yake. Kwa hiyo kwa upande wa Diamond yeye ameona kwamba kuna kitu ndani yake, ndio maana akamwamini na kumpa sekta hiyo kwamba atasimamia swala la nidhamu. Lakini pia una nidhamu inapimwa kwa vitu vingi. Kwa hiyo sijajua kwamba aitumia kitu gani kupima nidhamu, maana nidhamu ni muunganiko wa vitu vingi sana. Lakini kwa upande wa maadili kama hivi na kwa upande wa lugha ambazo anazitumia mtandaoni kama hivi, kidogo kwa namna moja au nyingine zinamchafulia sana image yake kwa jamii. Kwa hiyo mtu pekee ambaye anaweza akajua kilichopo ndani yake ni yule mtu wa karibu sana na yeye. Lakini
Kwa hiyo unahisi kwamba Dudubaya maisha yake ya mtandaoni ni tofauti na yale maisha yake halisia, ndio maana Diamond Platnumz ameamua kumpa cheo cha nidhamu kwenye trend.
pengine inaweza kuwa hivyo, maana ni watu ambao wapo karibu, na utaona mara nyingi sana amekuwa akishirikiana naye katika event nyingi anazoziandaa. Kwa pengine anaweza kupata nafasi ya kuwa naye karibu zaidi ya sisi tunavyofahamu, ndio maana akaona kabisa kwamba kuna kitu ndani yake. Lakini kwa kutumia picha ambayo tunaiona mtandaoni kama hivi, kidogo lazima upate wasiwasi kwamba sasa nidhamu ipi anakwenda kuisimamia.
Komenti zingine zinasemaje hapo?
Comment ni nyingi sana. Huyu hapa anasema halafu nilichogundua wengi huwa tunasubiri posti yako kwa hamu kubwa sana. Kumbe ni mahaba tu, hata wanaokutukana wanakupenda sana.
Kwa hiyo Dudubaya watu waga wapo macho kusubiria posti zake, au sio?
Yeah, kusubiria posti zake, sema ndo hivyo tu, anaamua kuonesha kama hawakubali hivi.
Wanamkandia.
Yeah. Huyu mwingine comment anasema ulishanyea kambi, huna lolote na utaishia kupiga domo, wenzio wana pesa yako yasha kushinda, ya Clouds yanazidi kukunyosha.
Ndio.
Naam, so of course watu ni wengi sana. Mwingine anasema kwamba Dudubaya hata akifungua maji kwenye bomba akakuta yatoki atailaumu Clouds. Da.
Kwa hiyo yani Dudubaya yeye na Clouds tu, yani kila siku akiamka akilala ni Clouds tu.
Yeah.
Sijui Clouds, unajua ni watu ambao Dudubaya aga anapenda sana kuwazungumzia kwamba watu wa Clouds ni watu ambao ni wanyonyaji kwa wasanii na vitu kama vile, lakini wasanii walioko Clouds wenyewe wanasemaga bwana hakuna kitu kama hicho, lakini Dudubaya anaonekana kabisa yupo kinyume kabisa na Clouds. Of course ndo maneno ambayo Dudubaya waga anaongea kila siku. Comment zingine zinasemaje hapo?
Comment ni nyingi sana. Hapa kuna mwingine amecomment akasema da, hilo litoto lako jinga halina akili mpaka limekubali kwenda kuuza hapo miogo na kuja kuhojiwa. Alafu wale wanaouza miogo hapo wana hela kukuzidi wewe, wala usije ukafikiri ni watu maskini sana. Wale ni mabosi, wana hela nzuri tu na mijengo yao. Baki na mdomo lako hilo baya kama jina lako ilivyo Dudubaya.
Alafu watu unajua watu wengi sana wanasemaga bana Dudubaya kama ili jina linaendana kabisa na matendo ambayo anayafanya, kwamba ni matendo machafu machafu, matendo mabaya, unajua zile.
Mara nyingi kuna msemo unasema kwamba maneno yanaumba. Kwa hiyo pengine hata jina pia linaweza likaumba, pengine
Kwa hiyo Dudubaya manake ndio maana anatoa maneno fulani konki.
mabaya mabaya, pengine hatuwezi jua. Lakini of course comment nyingine za wadau hapa wengi wanaendelea kumlaumu. Mwingine anasema kwani Clouds ni ya kwako au ya ndugu yako mpaka ulalamike kiasi hicho? Da, Yeah. Then wengine wanasema kwamba anasema AK47 du kaka alama ya kucheka, akasema wangeelewa mapigo.
Naam, sasa comment ni nyingi sana na sisi tumeona tupite nazo hizo baadhi tuje tusanuane hapa katika channel yetu. Wewe cha msingi tu ni kushusha maoni yako kuhusiana na kile kitu ambacho Dudubaya leo kaweza kukiongea kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hebu shusha maoni yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe katika channel yetu, ukifanya kusubscribe kwa kubonyeza button neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama kengele, utakuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Niseme tu chao, tukutane tena muda mwingine endapo Mola akijalia. Hala.